Asante sana. Pale ila inategemea.
Tafadhali, tafadhali, karibu sana.
Msaidizi.
Oh my gosh. Mimi bwana nataka kuelezea, unajua sifa nzuri za shule of course tunazipata kwa watu tofauti tofauti. Na mimi nimependa sana kwa wazazi ambao wako hapa na watoto wao ambao wao wanatusaidia kwenda kutangaza sehemu tofauti tofauti Tanzania. Unajua mimi Mheshimiwa Mkurugenzi, nilipata taarifa za shule ya Kwema pamoja na vyombo vya habari, lakini kutoka kwa dada mmoja anaitwa Vanessa ambaye na watoto wake hapo. Vanessa alikuwepo. Vanessa yule Vanessa yuko wapi? Ah, okay. Mbona mmesimama wawili au shoga yako? Eh? Hebu afu mnafanana wote. Basi nani, njoo tu na wewe mwenzake. Muonekane kwenye video. Vitu vinaonekana live hivi. Eh. Naona nyinyi binadamu lakini. Ah, okay.
Thank you.
Okay. Hata mkipanda sio mbaya. Sasa msiende huko kwa watoto, lakini anyway hamna shida. Naomba tuongeze makofi jamani. Sawa sawa sawa. Jamani, dada yake mtu huyo. Ndio. Na haya geukeni basi kwa mgeni rasmi. Mmegeukia kwangu mnanitafuta ubaya. Hebu njooni. Wewe mmejikuta anyway. Uzima nani watoto wako wako hapa nani nani?
Nina watoto watatu, lakini walio graduate leo ni wawili, Zura and Zahara Juma.
Zura and Zahra. Zura. Zura. Naita Kiingereza jamani. Mambo ya Zungu. Tuendelee. Zuhura. Nielezee utaratibu unaotumia kulipa ada. Hebu nielezee utaratibu, useme kweli lakini.
Kiukweli, kuongea ukweli mbele za Mungu,
Sema ukweli mbele za Mungu na ukidanganya
kama mlisikiliza vizuri speech ya mkurugenzi, alisema leteni watoto wenu mtalipa ada polepole. Alisema leteni watoto wenu na ada mtalipa polepole. Na kweli mimi watoto wangu ada zao ninalipa polepole. Sijai kulipa ada yote kwa mara moja hata siku moja. Nikiwa sina namfuata mkurugenzi, naomba baada ya mwezi nitamaliza.
Oh my God. Sana sana Zara. Zara yuko ameshakaribia hapa. Watoto wamefanya vizuri sana. Sasa nimependa. Unajua na mimi mwenyewe nilikuwa nauliza ile jana tulikuwa tumekaa pale na nini hakuwepo pale. Basi niuliza, hivi inakuwaje mkurugenzi anaelewa watu kwenye mambo ya ada? Wakasema mkurugenzi tena nitandise hivyo niambia kwa mkurugenzi naye alisoma kwa tabu au kusema? Kama kusema useme. Ulisema njoo njoo njoo. Ulisema hayo mambo kusema.
Nilisema.
Sawa. Mkurugenzi ulisoma kwa tabu kusoma. Sasa kwa hiyo mkurugenzi ni muelewa. Mimi nafikiri watoto hao warudi. Come yes, step there. So you Zara or Nanzura, I mean, eh? Zura. Zura, okay too. So what is your ambition? I mean your dream. Who? Nataka kusema nataka kuwa nani? Naomba tusaidiane mzazi. Mzazi naomba tusaidiane. Nataka kusema anataka kuwa nani? Basi mzazi yuko kamati ya maombi. Unajua kila mtu kwenye shule hii anachangia. Sasa sio lazima okay, my friend here. Nani? Hina lawa hayo. Ukisema huu kwanza mnatokea wapi? Mnatokea sehemu gani?
Tabora.
Mnatokea Tabora. Mmekuja na NBS sio bure. Unaonekana tu. Okay, sawa. Okay, sawa. Na wenzie. Sasa hii ni shule ya taifa hii kama watu wanatoka mbalimbali. Okay, unataka kuwa nani? Mzee naomba nisaidie. Mzee mwenzangu wewe unajua uniangushe. Yaani kama nataka kumwambia mtoto dream yake anataka kuwa nani? Yaani
Zahara, what is your ambition after finishing your school? Maybe if God wishes you want to secondary school. After that, what do you expect? What do you want to be?
wazazi wenye watoto wenu darasa la kwanza ndio mnatusumbua hapa eh? Mzee ameongea. Zara, did you understand very well? I mean carefully. Okay, now.
Jamani, hata mngesikia. So
I need to be a doctor.
Oh, mtoto anaendelea kutaka kubaki Kwema yani. Kwa sababu ukiwa doctor ndio unaenda Kwema Health Center, doctor kabisa hadi unachoma sindano.